Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Wikendi hii tutakuwa na semina itakayozungumzia jinsi ya kuachilia nguvu ya Mungu maishani mwetu. Baba, tunakushukuru kwa neno hili usiku wa leo, na tunaamini kwamba neno lako hutubadilisha, lina nguvu na linafanya kazi, linafanya fikra zetu kuwa mpya na linavunja minyororo kutoka maisha yetu. Na naomba ya kwamba usiku wa leo watu watakaposikia kwamba wana uwezo na mamlaka, watauamini ukweli huo na waanze kutembea katika ukweli huo kwa jina la Yesu. Mwajua, Yesu hakufa ili tuwe watu wadhaifu, wanaolia, wanaolalamika na kunung'unika kila wakati na kuogopa kila mara. Alikufa ili tuwe na maisha mema yenye nguvu, yanayozaa matunda na yenye ujasiri. Na sio tu ili tuwe na maisha mema, bali pia tuende kwa watu wengine kwa upendo na tuwasaidie kumpokea Kristo. Shetani yuko hai duniani, lakini habari njema ni kwamba ingawa ana uwezo, sisi tuna uwezo na mamlaka. Na mamlaka ya kipekee aliyonayo ni yale tunayompa, na mara nyingi tunampa kwa ajili ya kukosa ufahamu, au wakati mwingine kwa ajili ya uvivu tu, kukosa kuwa tayari kutekeleza kile ambacho tunajua tunapaswa kutekeleza. Luka mlango wa 10 mstari wa 19 ni kifungu muhimu sana kwa semina hii, kwa sababu inasema, naam, nimewapeni uwezo. Kwa hivyo ni kana kwamba Mungu anasema, amkeni, angalieni huku na huku, na mfahamu kwamba tayari nimewapa uwezo. Tayari nimewapa uwezo. Hampaswi kungoja Mungu awape uwezo. Mnapaswa kuamini tayari mnayo. Katika Waefeso 1:19, Mtume Paulo aliombea kanisa na akasema, mpate kutambua jinsi uwezo wake ulivyo mkuu mno kwa ajili yetu sisi tunaoamini. Sasa uwezo huu ni wako wewe kama mtu anayemwamini Kristo, lakini kama hauamini uwezo huu, basi hutaona manufaa yake maishani mwako. Nilimwamini Kristo kwa muda mrefu, lakini sikuamini kwamba nilikuwa mwadilifu mbele ya Mungu kupitia damu ya Yesu. Sikujua hilo. Kwa hivyo, ingawa nilikuwa nimeokoka, kila siku nilijihisi na hukumiwa na kwamba nina hatia, na nilikuwa nimejawa na hisia za aibu kuhusu maisha yangu ya zamani. Sio muhimu tu kumwamini Kristo, ni muhimu pia kuamini kila kitu alichosema na kila ahadi ambayo ametupatia. Sijui unaishi maisha ya aina gani, lakini niko hapa kukuambia Yesu alikufa ili uwe na uwezo, na haupaswi kuwa chini ya kitu kila wakati. Unaweza kuwa juu na uwe na ushindi. Bibilia inasema mambo mengi mazuri kama sisi ni zaidi ya washindi kupitia Kristo atupendaye. Jana usiku nilisema kwamba kuamini kwamba wewe ni zaidi ya mshindi inamaanisha kwamba hauna wasiwasi kuhusu tatizo ambalo liko karibu kukukabili, kwa sababu tayari unajua kwamba utapata ushindi hata kabla tatizo lijakukabili. Hiyo inatufanya tusiogope matatizo. Yohana wa kwanza 4:4 inasema, yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Aliye mkuu zaidi anaishi ndani yetu. Una uwezo. Shetani ana uwezo, lakini wewe una uwezo na mamlaka. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Inazungumzia roho za kipepo na uwezo wa kimwili na kiakili kushinda nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Sasa hiyo haimaanishi kwamba hakuna kitu kitakachokuja kinyume na wewe, bali inamaanisha hata ukipitia moto utatoka kwa moto huo bila kuchomeka. Ukikabiliwa na mafuriko hautazama, ukipitia dhiki hautalemewa. Tuna upako wa kushinda mambo yote yanayotukabili. Na hiyo ni jambo zuri zaidi kuliko kukwama mahali fulani. Kwa hivyo habari njema kwenu leo, na tafadhali ipokeeni, ni kwamba haijalishi ni nini inaendelea maishani mwako wakati huu, haijalishi jambo hilo ni lizito kiasi gani, fahamu kwamba utashinda. Haujakwama katikati. Kama umeshikilia mkono wa Kristo, utapita na utafika upande ule mwingine bila hata kushikwa na harufu ya moshi. Amen. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8 inasema, lakini wakati Roho Mtakatifu atakapowashukieni ninyi mtajazwa nguvu. Napenda hiyo. Na mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika nchi yote ya Yudea na ya Samaria na hata miisho ya dunia. Uwezo huu tunaozungumzia Ni uwezo wa kufanya miujiza, ni uwezo, ni nguvu, ni nguvu kuu, lakini pia ni uwezo unaofanya nafsi zetu ziwe na uadilifu wa hali ya juu. Na hiyo inamaanisha kwamba Mungu anatupatia uwezo wa kuwa watu wanaomcha Mungu katika dunia iliyojaa maovu. Mungu anatupatia uwezo wa kutenda mema wakati tunajihisi hatuwezi kutenda mema. Mungu anatupatia uwezo wa kuwasamehe wale waliotuumiza vibaya, na tunawaombea na hata kuwabariki. Kufanya hivyo inahitaji uwezo. Una uwezo wa kutabasamu hata kama siku yako haiendi vizuri. Una uwezo wa kubariki wengine. Una uwezo wa kuwa na nafsi iliyoadilifu. Yaani tuna uwezo wa kuwa kama Yesu. Tunapaswa tu kuutumia uwezo huo. Kitu cha kwanza unachohitaji ili uweze kuona nguvu ya Mungu ikiachiliwa maishani mwako ni kuelewa kwamba wewe mwenyewe ni mdhaifu. Ikiwa tunafikiri kwamba tunaweza kivyetu, basi hatutamtegemea Mungu. Sasa, Timotheo wa pili mlango wa 1 mstari wa 7. Mungu hakutupa roho wa kutufanya tuwe waoga. Tafsiri ya Amplified inasema uoga, hofu, uoga mkuu unaotufanya tujikunyate, bali ametupatia roho ya uwezo na ya upendo na ya akili iliyotulia na iliyo sawa na roho ya nidhamu na kuweza kujidhibiti wenyewe. Napenda hiyo. Sasa, ili tuhakikishe tumeelewa vizuri, hebu tuone jinsi tunavyopaswa kutumia kifungu hiki. Tuna roho ya uwezo juu ya adui. Tunapaswa kutumia uwezo wetu ili tusimpe shetani nafasi ya kutawala maisha yetu na tuwe na tabia ambazo Yesu anataka tuwe nazo. Tunapaswa kuwapenda watu na kujidhibiti sisi wenyewe. Mara nyingi tunajipenda sisi wenyewe na tunataka kuwadhibiti watu wengine. Si ni kweli hayo? Tunachanganya mambo na tunataka kutumia uwezo wetu kumdhibiti Mungu. Tunapaswa kutumia uwezo wetu dhidi ya adui. Tunapaswa kuwapenda watu wengine na tujidhibiti sisi wenyewe. Na tunapofanya hivyo, kila kitu kinaanza kwenda vizuri. Haupaswi kuishi kwa hofu. Haupaswi kuishi kwa hofu. Unaweza kuhisi hofu, lakini haupaswi kujinyenyekeza mbele yake. Kuna tofauti kati ya kuhisi hofu na kukubali ikutawale. Sisi sote tutahisi hofu kwa wakati tofauti maishani mwetu. Njia ya pekee ya kushinda hofu ni kufanya kwa uoga. Lakini njia ya kipekee ya kushinda hofu ni kufanya kile ambacho unajua Mungu anataka ufanye kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni lazima tuwe wakali na adui. Katika Petro wa kwanza 5:8-9 tunafunzwa kwamba tunapaswa kumpinga shetani punde anapoanza kutukabili. Na tuwe waangalifu, tia bidii. Endelea kufanya kile ambacho unajua unapaswa kufanya na usikubali shetani akushinde. Hatupaswi kuwa Wakristo wavivu. Hatuwezi kuwa watu wanaokata tamaa kwa urahisi. Ni sharti tuwe tunasukuma wakati wote na moto wa Mungu. Na hiyo ndio sababu ni vizuri sana kuchukua muda wa kuhudhuria mikutano kama hii. Na uwe katika kanisa lako mara kwa mara na usikilize neno na uwe na muda na Mungu. Kwa sababu nawaambia siku moja ya dunia inaweza kukuathiri kwa njia kubwa. Na nawaambia hamtaweza kuishi na mahubiri ya dakika 15 Jumapili kwa kanisa fulani. Ni sharti upokee neno kwa njia kubwa ikiwa unataka kusimama imara katika dunia hii ya sasa. Nilisimama katika Mathayo mlango wa 12 ambapo Yesu alikuwa anafukuza roho tofauti za kipepo na kisha akasema kwamba awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nyumba? Hiyo inazungumza kuhusu jinsi shetani hawezi kutuingilia na kuiba maisha yetu ikiwa tutamfunga na tusikubali awe na mamlaka juu yetu. Hilo ni jambo unaloweza kufanya kwa kufanya uamuzi. Sitamwacha shetani atawale maisha yangu. Najua neno la Mungu, nitaishi kulingana na neno la Mungu. Sitaamini uongo wa shetani. Nitaliamini neno na basi unamkabili. Naja kinyume nawe kwa jina la Yesu. Ni rahisi sana. Najua mimi ni nani katika Kristo na kupinga kwa jina la Yesu. Mnajua tunapaswa kufanya maamuzi na kusimama imara. Nimejizoesha tabia ya kwamba ninapohisi nimeanza kushiba nawacha kula. Singoji mpaka tumbo lijae kabisa, kwa sababu unapoanza kuhisi umeshiba, dakika 20 baadaye utahisi kushiba zaidi.
Kwa hivyo ukijaza tumbo lako na chakula, dakika 20 baadaye utaanza kuhisi hivi, utajihisi vibaya sana, vibaya sana. Kwa hivyo nimejizoesha, na hata watu wanaokula na mimi watakuambia, ninapohisi kushiba, kabla sijashiba kabisa, nawacha kula. Kitu cha pili ninachofanya ni kusukuma sahani yangu mbali na mimi, na naamua kwamba nimemaliza. Na naamini mkitaka kumshinda adui, mnapaswa kutumia mbinu kama hiyo. Mnafanya uamuzi kwamba mtakuwa waangalifu na maisha yenu. Biblia inasema kuweni waangalifu na muombe. Hatupaswi kuwa waangalifu na maisha ya watu wengine, tunapaswa kuwa waangalifu na kile kinachoendelea maishani mwetu. Watu wamekuja kwangu na wakasema, nimefadhaika sana, shetani amekuwa akinidanganya. Sasa hiyo ina maana gani? Kama unajua ni shetani na unajua yeye ni muongo, kwa nini ufadhaike na hali hiyo? Lakini chumba hiki huenda kimejaa watu ambao walikumbwa na hali za kufadhaishwa wiki iliyopita kwa sababu walisikia uongo wa shetani na hawakumkabili kwa ukali. Hamkumwambia nyamaza kimya, hapana, imeandikwa. Walisimama tu hapo. Mnajua mtu asiyefanya lolote ni nani? Ni mtu anayetaka kitu kizuri kitendeke, lakini anasimama tu akingoja kuona kama kitu hicho kitatendeka. Kuna watu wa aina mbili duniani: wale wanaotaka mambo yatendeke na wale wanaofanya mambo yatendeke. Utakuwa mtu wa aina gani? Amen. Chukua msimamo wako. Haya, tunaambiwa kwamba tunaweza kumfunga yule mtu mwenye nguvu. Kila asubuhi wakati wa maombi, mimi husema kwa sauti, namfunga adui kwa jina la Yesu. Hana mamlaka juu ya maisha yangu, hata niibia kitu chochote kilicho changu leo, hata iba kitu chochote cha familia yangu, na hata huwa na wajumuisha wabia wetu kwa maombi hayo, hautawaibia wabia wetu. Mimi nimewafunza tu jinsi ya kukabiliana na adui, lakini siwezi kumwondoa adui maishani mwako ikiwa umemwacha aingie. Tuna mamlaka, lakini tunaweza tumia mamlaka hayo kwa kiwango gani katika maisha ya mtu mwingine? Naweza kuambia kitu, hauwezi kumsaidia mtu yeyote ambaye hatekelezi sehemu yake. Hauwezi kumsaidia mtu ambaye hatekelezi sehemu yake. Nina mamlaka makuu zaidi juu ya maisha yangu mimi binafsi. Baada ya hapo, nina mamlaka juu ya familia yangu na pengine juu ya watu walio karibu na mimi. Lakini hauwezi kuwasaidia watu ambao hawako tayari kujisaidia. Kwa hivyo pengine badala ya kumwomba Mungu asaidie kila mtu, tunapaswa kuomba watu waanze kuchukua hatua na tuache Mungu awasaidie. Yakobo mlango wa 4 mstari wa 7. Napenda hiki kifungu. Mara nyingi huwa tunazingatia nusu yake peke yake. Nimesikia kwa miaka nyingi, mpinge shetani naye atakukimbia, lakini Biblia haisemi hivyo. Inasema basi jiwekeni chini ya Mungu. Jiwekeni chini ya Mungu, mpingeni Ibilisi naye atawakimbieni. Naweza kusema hakuna haja ya kumpinga shetani ikiwa hautafanya uamuzi na kujiweka chini ya Mungu. Sijui ni watu wangapi husoma Bibilia na tayari wameamua kwamba watatii kile watakachojifunza. Hili si jambo la kuchagua. Je, unajua kwamba ni hatari kusoma Bibilia? Unasema, unamaanisha nini? Kwa sababu kama haufahamu lolote, huenda ukasamehewa, lakini ukishajua ukweli na usitende na usiseme basi sitaisoma tena. Hapana, kwa sababu utatakiwa kuwajibika jambo hilo pia. Lakini sijui ni wangapi walikuwa na wazo hili. Bwana, usiku wa leo naenda kwa mkutano huu na nimefurahi sana kwamba nitajifunza kitu. Na nimeshaamua hata kabla sijasikia kwamba chochote utakachonifunza Mungu nitakitekeleza. Hapana, mnajua huwa tunasikia, lakini kama hatupendi tunachosikia tunakiwacha kipite, au tunatoa vijisababu. Funzo hilo ni ngumu sana, au haunielewi, au wakati mwingine tunajidai hatufahamu. Sielewi funzo hilo.
Kwa hivyo nataka niwahimize kutoka leo mnaposoma Bibilia, na nilikuwa naongea na mchungaji mmoja leo ambaye anaelewa sana maandiko, na nilisema, je, kuna mahali popote katika Bibilia ambapo inasema soma Bibilia? Hatukuweza kupata kifungu chochote. Inasema chambua. Kuna tofauti kati ya kusoma na kuchambua. Tunalisoma kwa wingi ili tupigwe tikiti kwenye kalenda ya mbinguni kwamba tumesoma, na tunasoma tu ili tumfurahishe tu Mungu kwa siku hiyo. Tunachopaswa kufanya ni kuingia katika maandiko kwa dhati kabisa. Ukiamini ushauri huu na utekeleze, basi unakuwa hatari kwa adui. Unapoamka asubuhi, mapepo watapiga nduru. Ameamka tena. Ah! Una uwezo na mamlaka. Unaweza kumfunga adui. Unaweza kujiweka chini ya Mungu, mpinge shetani na atatoroka. Je, unajua unaweza kupinga hisia mbaya? Oh, siwezi kuzuia jinsi ninavyohisi. Unaweza kama unataka. Na njia nzuri zaidi ya kuipinga ni punde inapoanza. Punde unapoanza kupata fikira za kujisikitikia, sikilizeni. Punde shetani anapojaribu kukufanya ujionee huruma, sema hapana, nimekataa, haina manufaa yoyote. Shetani, na kuamuru uniondokee. Hizi ndizo hali tunazopaswa kujihadhari nazo. Tuwe waangalifu na tuombe. Hebu ngoja kidogo. Mnajua, jana nilisema nilikuwa na siku ya kutafutia watu makosa. Nilikuwa nasema niliona makosa ya kila mtu. Wajua hiyo si kawaida kwangu, na Mungu hataki hiyo. Kwa hivyo unapaswa kuelewa kwamba ni shambulizi la adui. Anajaribu kukupotosha ili upoteze mwelekeo wako. Mnanielewa? Je, mmegundua jinsi ilivyo vigumu leo kushughulikia jambo kwa makini, hata kama ni kwa dakika 5 peke yake? Hizo ni roho za kukufanya usimakinike. Adui hataki tupate kitu chochote kutoka kwa Mungu. Mathayo 16. Itawabidi muwe wakali zaidi ikiwa mnataka kupata ushindi. Namaanisha muwe wakali katika roho. Msiwe wakali na watu wengine, muwe wakali katika roho. Bibilia inasema katika Mathayo 11:12, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu watauteka. Inazungumzia, ukiangalia Kiyunani kinasema ufalme wa Mungu umenyanyaswa na kushambuliwa, lakini wenye nguvu ndio watakaouteka kwa nguvu. Badala ya kumwacha adui awe mkali na wewe, kuwa mkali naye wewe pia. Lakini usiwe mkali katika mwili, kuwa mkali katika roho. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba haitakuwa muda. Alikuwa karibu kuwaacha kuenda na atalipa gharama na apitie mateso aliyokuwa anajaribu kuwaelezea. Na katika kifungu cha 22 inasema, kisha Petro akamwita kando ili aongee naye faragani na akaanza kumkemea na kumwamrisha kwa ukali akisema, Bwana Mungu asiruhusu haya yatokee, hili halitatendeka kwako. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani. Sasa Shetani atatumia watu kukupotosha ili usitimizie kile ambacho Mungu anataka utimize siku yoyote ile. Hebu tutumie mfano. Wewe ni mama, umepata mtu atakaye kuangalilia watoto siku moja, una mpango wa siku, umeamua kushughulikia mambo ya nyumba yako. Unaosha nguo, unaosha vyombo, unapanga kabati, umeamua kufanya hesabu ya nyumba ambayo haujawahi kufanya kwa miaka 2.
Umeamua leo ni leo. Lakini adui hataki upange mambo yako kwa sababu anataka hali hiyo ya vurugu ikufadhaishe. Na anataka umalize siku yako ikiwa unajihisi kushindwa kwa sababu ulikuwa na mpango mzuri lakini haukutekeleza. Basi rafiki yako anakupigia simu. Unafanya nini? Oh, unajaribu kufanya hiki na kile. Anakuuliza unafanya nini na watoto? Unasema kuna mtu anawaangalia leo. Anajibu, oh, hauna watoto, sikiliza. Kuna seli kubwa kule mjini. Wacha nije nikuchukue twende pamoja kisha nikununulie chakula cha mchana. Rafiki yako huenda ni mtu mzuri sana, hana hatia, lakini adui bado anamtumia. Yeye si mtu mwovu, lakini adui bado anamtumia, hasa kama bado anakuhimiza uandamane naye ilhali umeshasema hapana. Tunapaswa kuacha kuwashinikiza watu wafanye kile tunachotaka wafanye na badala yake tuwaombe ili waongozwe na Roho Mtakatifu. Mmesikia nilichosema? Tunapaswa kuacha kuwashinikiza watu wafanye kile tunachotaka wafanye na badala yake tuwahimize wafuate mwongozo wa Roho Mtakatifu. Ingekuwa bora zaidi kama rafiki huyo angesema, wajua nini, najua kwamba vurugu iliyo nyumbani mwako imekuwa ikikutatiza sana, nafikiri naweza kuja kwako leo ili nikusaidie. Hiyo ingekuwa bora zaidi. Mtu anapokuumiza ni adui ndiye anataka kukuweka chini. Unaposikia kwamba mtu fulani amekuwa akisema maovu kukuhusu, ni adui ndiye anajaribu kukuweka chini. Unapopata ndoto na maono ya maisha yako na watu wanakuambia hauwezi kutimiza maono hayo, ni adui ndiye anajaribu kukuweka chini. Vita vyetu si vita kati yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Tunapigana na watawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Usiwakasirikie watu kwa ajili ya kile ambacho shetani anajaribu kukufanyia. Wacha kukabiliana na watu na uanze kukabiliana na adui. Fikiria kuhusu Yesu. Yuko hapa kutimiza kazi aliyopewa na Mungu. Anafikia karibu sana wakati wa kutimiza mapenzi ya Mungu. Tayari anayemkabili ni mambo magumu sana. Alihitaji kutiwa moyo, sio kushushwa moyo. Na Petro, mmoja wa marafiki zake wa karibu sana, anasema, oh, hapana Bwana, haiwezekani, haiwezekani kabisa, haiwezekani kufanyika, sio sawa. Na Yesu alitambua mara moja yalikuwa yanajiri. Rudi nyuma yangu Shetani, unanishambulia, unanizuia, wewe ni kizuizi. Alijua kwamba adui alikuwa anamtumia Petro kujaribu kumzuia kutimiza mapenzi ya Mungu. Lakini sisemi kwamba muangalie marafiki zenu na mseme, rudi nyuma yangu Shetani. Hiyo siyo mbinu nzuri, lakini napendekeza ujue yanayojiri moyoni mwako na pengine kwa sauti ya chini useme, hapana Shetani, hautanifanyia jambo hilo. Ni wangapi hapa mkifikiria kuhusu wiki iliyopita, mnajua sasa kwamba Shetani alimtumia mtu dhidi yako? Pengine mtu akukukasirisha, mtu akuharibu amani yako, mtu akukufanya upoteze mwelekeo wako, mtu akukushusha moyo. Vita vyenu si vita kati yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Tunapigana na watawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Jifunze jinsi ya kuacha kuwalaumu watu na uanze kukabiliana kiroho na chanzo cha tatizo lako. Katika roho unakabiliana na matatizo yako. Amen. Shetani hufanya kazi yake kupitia watu ili wajaribu kutuondoa katika mapenzi ya Mungu. Hakuna haja ya kuwakasirikia, hawajui wanachofanya. Huenda hata sisi wenyewe hutumiwa hivyo hivyo wakati mwingine. Watu wanaweza kutukasirisha, kutuumiza, kutusaliti, kusema uongo kutuhusu. Lakini hapa kuna jambo muhimu nataka niwaambie. Badala ya kukasirishwa na watu hao, hii ndiyo siri kubwa katika neno la Mungu. Kwa hivyo sikilizeni vizuri. Mtu anaumiza hisia zako. Unasikia mtu akikusengenya na unahisi uchungu mno. Unahisi uchungu sana kwa sababu ni mtu unayemwamini na unayempenda. Jambo la kwanza unalotaka kufanya ni kumkasirikia mtu huyo, lakini unagundua kwamba ni adui ndiye anataka kukukasirisha. Na unajua jinsi ilivyo muhimu kwako kuhifadhi amani yako, kwa hivyo unaomba maombi mafupi. Pengine unaweza tu kwenda bafuni au unaweza kuwa nje mahali kuna watu wengi na kuomba hivi: Bwana, nakushukuru kwa vile uko upande wangu na hakuna silaha inayoinuka dhidi yangu ambayo itanishinda. Naenda kinyume na adui kwa jina la Yesu.
Najua kwamba sio mtu huyu ndiye ananishambulia, bali ni adui. Kisha badala ya kumkasirikia mtu huyo, unafanya kile ambacho Biblia inasema katika Warumi 12:21, na unashinda uovu kwa wema. Kwa hivyo mtu akijaribu kuumiza hisia zako, jibu lako ni sitakukasirikia tu, bali nitampinga shetani na nitachukua hatua ya ziada na kumtendea mtu mema.